Sikia sana. Lazima uharibu kwa mpango. Sababu Mungu alichoniambia alipokuwa ananipa hii somo. Ananiambia nakupa somo lakini ni gumu sana. Haini nzuri kwa ajili ya kuwasaidia watu wangu. Unajua mimi naombaga Mungu ananipa ile somo, ananipa somo. Ananiambia hivi, kuna watu wanapunguziwa muda na watu. Kwa anajikuta anapanga hivi, alafu anapangiwa kitu kingine. Alafu anafuata kile alichopangiwa. Kwa kile alichokipanga yeye kimeshaharibika. Na watu ndio wanaharibu. Wakishaharibu pale wanamcheka baadaye. Na siku zinakwenda na kazi zinakwenda. Anasema hapo Mungu anajua namna ya kunijazia. Wapi? Sikiliza rohoni, kama Roho Mtakatifu anakuambia usifanye. Naongea tunasikia jamani. Inaingia inaingia. Leo nimeleta sindano, inaingia inakuponya kama upone si uponage tu. Unga mkono kama tu moja. Sema nataka kufa kimya kimya. Nakuta mtu anauma roho, roho inamuuma. Nafikiri roho inauma, kumbe maskini kuna mtu anauma anamuumiza. Hana namna ya kufanya. Alafu mama anamkosesha amani, anamkosesha amani. Wapi? Mungu leo hakosi amani hata kukaa hapa. Na kwa sababu ndio kitanda, ndio kabisa na relax. Nasema mbona Mungu alisikia hapa ni maombi feki hiyo. Mambo ya kumsumbua Mungu. Sababu hii kitu iko chini ya uwezo wako. Wewe kilicho chini ya uwezo wako fanya. Na vitu vingine maamuzi ya kwako ni kuamua mwenyewe tu. Biblia inaambia msakazi aondoke na mfanyakazi anaenda kwa Bwana. Mungu. Mungu anamwambia wewe, sikiliza mke wako. Fukuza huyo jamaa. Hawezi kuishi na mtoto wa Mungu. Yesu unajua karibu na Ibrahim. Bwana, mpe zawadi, mpe chakula, akafia huko mbali. Leo nitafanya taifa kubwa nimekusikia. Lakini sio hapa. Nitambariki kule mbali. Lakini sio hapa na Isaka. Hawezi kurithi na Isaka. Full stop. Si basi. Sema amina. Sema nataka kuchelewesha mwendo. Haleluya. Vita vya jamii leo, vita vya kanisa tunaoneana huruma. Kuna huruma zingine za kijinga ambazo Mungu hataki. Na huruma zingine ambazo ni za kwako za kipumbavu. Na kuna huruma za kipepo. Kuna huruma ambayo sio za kimungu. Kuna huruma ya kimungu na kuna huruma ambayo sio ya kimungu. Kuna huruma ambayo pepo inakuingizia, wewe una huruma ili ufe kimya kimya. Kuna vitu vingine ambavyo unavifanya wewe ambayo Mungu atakwambia ufanye. Ukiwa chini ya uwepo wa Mungu anakuambia, si akwambia siku yake kila kitu kinatoka kiasi, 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 kiasi. Lazima uwe na kiasi. Unachokifanya chochote lazima uwe na kiasi. Mwaka huu lazima uwe na kiasi. Kutoa msaada ni kiasi. Ya kila kitu kiasi. Sema amen. Ukibobea ni dhambi. Sema Mungu nisaidie. Sema kuanzia leo nakataa kuchelewesha mwendo. Pigia Yesu makofi kama kwa moja. Haleluya.